Yawezekana ukawa mgeni na Oprah Winfrey, ila najua unaijua misimamo. Moja ya matajiri wa kike wa mfano ni huyu mwanamama ambaye leo nakuletea simulizi yake ya mapenzi na Stedman Graham. Mwaka 1987 wakati Oprah anakuwa kwa kasi, ulimwengu wa habari ukimtambua kama hosti, anaibuka Mr. Graham kwenye maisha yake. Msomi huyu ambaye ni mfanyabiashara na mwandishi, wawili hawa wakakutana Chicago kwenye moja ya charity. Hatima tu iliwakutanisha, lakini ukweli ni kwamba Oprah hakuwa anataka mpenzi kwa upande wake. Hatima inachagua njia, ndipo mahusiano yanajongea. Hakutaka umaarufu, ndiyo maana Oprah ikamvutia. Pia ukimya wa Stedman wenye nguvu, hapo ndipo mahusiano yakakua. Alitengeneza maisha yake huku akimsaidia Oprah Winfrey nyuma ya pazia. Hakuwa kama wanaume wengine. Kwake nilijihisi salama, utulivu, kujiamini, tegemezi kimsaada, japo kiukweli hakuwa mwenye kunivutia tu nilipomuona. Tofauti na wanaume wengine ambao Oprah amewahi kutoka nao, Stedman aliheshimu mipaka yake. Hakujaribu kumbadili wala kumtawala, alimpa nafasi kuwa na nguvu yeye kama mwanamke. Mwanamama akazidi kuota mizizi kazini, akafungua kipindi chake The Oprah Winfrey Show. Wakati wengi wakihisi Stedman Graham atahisi kufichwa, ndo kwanza akashangilia kumpa maua yake. Baada ya miaka 6 ya mahusiano akamchumbia 1992. Shangwe na vigelegele duniani, watu ndoa wakaisubiri, lakini haikuja. Unajua kwa nini? Oprah hakukubali. Anaamini nafasi za tamaduni hasa ndoa ingewazuia kufika mbali. Walikwepa shinikizo la ndoa kuvunja uhusiano wao, walikubaliana wote wawili kwa kujadili. Kama tungeoana tusingekuwa pamoja mpaka sasa. Hivi ndivyo Oprah amewahi kusema. Badala ya kusaini makaratasi, wakazama kwenye maamuzi. Kubakia pamoja kila siku sio kwa sababu inabidi iwe hivyo, kwa sababu wanataka hivyo, ndo ikawa uchaguzi. Kwa miaka mingi sasa wanakumbana na tetesi lukuki, mara o wameachana. Zote hizi ni upuuzi. Wamechagua kuwa wasiri, kuaminiana na urafiki. Mambo mengine wameachia watu wa movie. Oprah anamuita Stedman mwenza katika imani, sio tu anasapoti ndani wala sio tu kazini. Anasapoti nafsi, sio tu jinsi ya kuishi anavyoishi, pia utulivu wao kuuthamini. Kwa zaidi ya miaka 40 sasa kwenye ulimwengu wa Hollywood wamekuwa pamoja bila ya ndoa kisheria wala mtoto wa kulea. Hakika hii ni kapo adimu sana kuwahi kutokea. Oprah Winfrey na Stedman Graham wanaishi maisha yao ya ukimya sana. Natamani kujua unawaza nini kwa haya ya Oprah Winfrey na Stedman Graham. Naweza kusema kuwa kwa mtazamo wangu, bilionea wa kwanza wa kike ana hofu ya kurithisha utajiri wake, au wewe unaonaje?